Katika mambo ambayo wametihaniwa nayo wanawake wengi, hata wale ambao wanajinasibisha na Uislamu, ni hili ambalo nitalitaja: aldhahabu ila sahrati walkuhan walarrafin. Ni suala la watu kwenda kwa wachawi na makuhani na maarraf. Hili jambo ni tatizo kubwa sana katika jamii ya leo. Wanawake wengi wanasifika kwa ushirikina. Ushirikina ndiyo kimbilio la watu wengi wasiokuwa na dini, lakini katika hili wenye kuongoza ni wanawake. Wanawake wanapenda sana waganga wa kienyeji, na waona kwamba mambo yao hawezi yakanyooka ila kwa ushirikina. Hawezi akakaa na mumewe kwa salama mpaka akaroge kwanza, akamroge mume kwanza, ndio atakaa naye kwa salama. Biashara zake hazitokwenda mpaka waganga. Hatopendeza akipiga shedo zake watu wamuone mpaka mganga. Mambo mengi mengine ya kipuuzi, aona kwamba hakuna jambo lake litakwenda ila kwa mganga. Jambo hili wamekuwa nalo sana wanawake wengi. Adhahabu ila sahara, kwenda kwa wachawi, walkuhan, na makuhani, walarrafin. Man humu sahara? Nani wachawi? Kabla sijaendelea, as-saharatu ni jamu ya sahir, wachawi. As-sahara ni wachawi, ni wingi wa mchawi. Wa huwa alladhi ya'malu sihr, mchawi ni yule ambaye anafanya uchawi. Kwa ufupi tu, asihru maana yake kama wanavyosema ulama wetu, uqadun wa ruqa wa talasim wa adwiyatun yatawassalu biha as-sahiru fatuathiru ala badani al-mashhuri wa aqlihi wa qalbihi wa minhu as-sarf wal 'atf. Hiyo ndio maana ya sihri kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu. Wanawachuoni wanasema asihru, uchawi, maana yake uqadun ni vifundo vinavyofungwa, wa ruqa na visomo vya ajabu ajabu, wa talasim na matalasimu, hizi ni aina za hirizi, wa adwiyatun na dawa, yatawassalu biha sahir, anatumia vitu hivi mchawi katika uchawi wake, fatuathiru ala badani almashhur, kwa kupitia vitu hivi vinaathir mwili wa yule ambaye amefanywa uchawi, wa aqlihi, na mara nyingine anaathirika mpaka akili yake. Mtu akapata maradhi ya akili, kumbe hakuna lolote, maskini, kumbe amefanyiwa sihir, kafanyiwa uchawi. Kadhalika akaathirika mtu moyo wake kwa sababu ya sihir. Wa minhu as-sarf wal atf, pia ni katika mambo ya kichawi swala zima la kufanya as-sarf wal atf. Nini maana ya as-sarf wal atf? As-sarf ni kumgeuza mtu, kwa maana kumgeuza mpenzi asimpende mpenzi wake. Hii ni as-sarf. Mfano, mke akafanya sihiri kwa mtu fulani asimpende mumewe. Kadhalika mwanaume akamfanyia sihiri mwanamke asimpende mume wake. Hii ni asarf. Kadhalika al-atf. Al-atfu ni kumfanya mtu akupende zaidi. Waswahili huko wakiita limbwata, ndio al-atfu hiyo. Mtu anafanya jambo mumewe ampende, au mume anafanywa jambo na mke wake ampenda mke huyo ajabu, ako kama mbuzi, amkokota anapotaka, kwa katika lolote analotaka yeye, ni baya ni zuri, la halali la haramu, huyo mume atafanya. Utasikia Waswahili wasema tayari ashapewa limbwata huyu, kwa mwanamke huyu hasemi chochote. Haya ni mambo ya sarfu wala atfu. Na wengine wanawafanya wachukie familia zao. Mtu atafanyiwa sihir akamchukia mumewe, hampendi, akimwona muona na sura mbaya. Mumewe akiingia nyumbani anaona anuka vibaya. Wako wanawake hao maskini, kumbe ni sihir. Mumewe akiingia ndani anaanza kudeki na kupuliza mapafumu, asema kuna harufu mbaya huku ndani imeingia, harufu kama ya mavi imeingia huku ndani.
Haya mambo yapo yafanyika. Akawa hampendi, walikuwa na ndoa ya amani, anamchukia, vurugu, nipe talaka, utaki nitafanya khulu. Mtu ashangaa, huyu mke wangu tulikuwa tunaishi naye vizuri, sijamkosea chochote, mbona afanya haya? Kumbe wamefanyiwa sihiri. Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza kuelezea sihiri. Walkuhan, makuhani kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu ni wale wapiga ramli kwa ufupi, ambao wanadai kwamba wanajua mambo ya ghaibu. Anaweza akajua mambo atakayotokea baadaye, akatoa utabiri kwa mwaka huu patakuwa na kadha, patakuwa na hiki, kwa kutumia ramli. Na ramli zina aina nyingi, kuna ramli za aina nyingi. Pana watu wanatumia kuchora ardhini, wengine wanatumia kuangalia kwenye viganja wakapiga ramli, wengine wanatumia vikombe vya maji na mambo mengi ya ajabu ajabu. Almuhim, wapiga ramli aweza kukutabiria kila kitu wewe, hata kama kuna kitu kimepotea ukienda kwake atakwambia. Ana uwezo wa kujua kitu kilichopotea wapi kipo kutumia mashaitani. Na mara nyingi hawa ni waongo, mara nyingi ni waongo, na zile habari ambazo anazipatia basi amezisikia kwa mashaitani ambao wanaiba habari za mbinguni, malaika wakizungumza. Hawa ni makuhani, wapiga ramli. Kadhalika al-arrafun, maarrafu ni hawa hawa, ni miongoni mwa makuhani. Hawa wanatumia, wanajitia kwamba wanajua ghaib kwa kuangalia baadhi ya vitu, baadhi ya alama. Aweza akaona mnyama fulani amepita hivi, akwambia waona huyu ndege aliyopita hapa, patokea msiba mkubwa sana. Huyu ndege haonekani ila isipokuwa pana msiba. Waona hii sauti ya huyu mnyama, panatokea sherehe fulani. Yani anatumia baadhi ya vitu vinavyoonekana kubashiri mambo ya ghaibu. Na nyinyi mnafahamu wanawake wa kiimani wa Kiislamu kwamba hajui ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio ametafarrad na ilmu ya nini? Na ilmu ya ghaib. Idhan, jambo la kwanza ambalo wanawake wengi hulifanya, mimi nimejaribu kuelezea hayo, ni adhahabu ila as-saharati wal-kuhan wal-arrafin indama tusabu ihdahunna bimarad au ain au hasad, wa hadha min al-kaba'ir al-mubiqat wa hadha haramun. Ni wanawake kwenda kwa wachawi, makuhani, wapiga ramli pale ambapo mwanamke anasibiwa ima na maradhi au akapata kijicho, mtu akamtazama kwa kijicho kibaya kikamdhuru, au akapata hasad, ikawa mtu anaumwa kwa maradhi ya kijicho au hasad, basi haraka haraka anakwenda kwa watu hawa. Jambo hili dada zangu katika imani ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, ni jambo la haram. Bali watasdiquhum kufrun, bali kuwasadikisha wachawi na makuhani wapiga ramli, ukawasadikisha na kuona kwamba habari zao ni za kweli na yale wanayotabiria ni ya sawa, na ukawa na waamini, jambo hili ni ukafiri. Na haya yamethibiti wazi wazi inda al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi al-Musnad, hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume alayhi salatu wasalam wasema, yoyote atakayemwendea kuhani au atakayemwendea arraf, mwenye kutumia kuangalia baadhi ya mambo akitabiri mambo ya ghaib, mtu akiwaendea watu hawa fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha huyo kuhani kwa anayoyasema, Mtume asema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa mtu huyo amekufuru kile kilichoteremshwa kwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ni pale ambapo mtu atakwenda kwa hawa wachawi, wapiga ramli, makuhani hawa, alafu akasadikisha yale ambayo anayasema. Una nini wewe? Sasa mimi nina kadha, mimi ninaumwa, najisikia kadha, au mimi nimeshushwa cheo, mimi juzi tu nilipanda cheo lakini sina cheo tena. Akaambia basi wewe umefanyiwa kadha kadha kadha. Na mara nyingi hudanganya hawa makuhani na wakugombanisha watu. Mtu akagombanishwa na mzazi wake na majirani zake, aambiwa mjua mwanamke fulani mnene hivi, Mfupi mfupi, huyo ndiye anayekudhuru. Sasa kwenye mtaa hapakosi mwanamke mnene mfupi. Mwanamke mnene mfupi atakuwepo tu, ukamdhania pengine ni jirani yako, pengine ni mzazi wako. Ukisadikisha yale ambayo anayasema kuhani, umekufuru. Lakini wa amma idha kana alladhi yadhhabu ilayhim ghayra musaddiqin lahum biannahum ya'lamuna alghaib walakinahu yadhhabu litajriba wa nahwiha fa innahu la yakfur. Wanasema maulama wetu, lakini ikiwa huyu mwenye kwenda kwa makuhani au wachawi anaenda kwao, lakini hasadikishi kile ambacho wanakisema kwamba wao wanajua ghaibu, na kwa jambo hili yeye halikubali, isipokuwa anakwenda tu kwa sababu ya anaona kwamba hawa wana uzoefu, ni matabibu hawa, wanajua kutibu, ama suala la kujua ghaibu anakuwa yeye hakubali, basi mtu huyu hatokufuru, lakini ana adhabu kali naye pia. Kule kwenda tu, hata kama hawasadikishi, adhabu yake ni kutokubaliwa swala siku 40. Imekuja katika baadhi ya riwayat ni usiku 40 hatakubaliwa swala. Na hadithi hiyo ameitaja baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa hadithun sahihun rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbalu minhu salatu 40 laila, yeyote atakayemwendea mpiga ramli akamuuliza chochote, kauliza tu, asema Mtume alayhi salatu wasalam, hatokubaliwa yeye swala siku 40. Hatakubaliwa swala zake. Aswali lakini swala hazikubaliwi, hapewi ujira wa kuswali kwa sababu ya ubaya walichokifanya. Idhan, jambo la kwanza katika mambo ya kimakosa ambayo wanawake wengi wanayafanya leo, hata wale ambao wanajinasibisha na Uislamu, ni suala hili. Ama wanawake wa kikafiri, takallamu wala haraj, makafiri kwao hili ni kama imekuwa dini sasa. Lakini twasema hata katika Waislamu wako wengi sana mambo yao hayendi ila kwa waganga. Hili ni jambo baya, jambo la ukafiri hili la mtoa mtu katika Uislamu, na mnafahamu nyinyi mafikio ya makafiri. Ukiukosa Uislamu ukafa katika kufuru, mafikio yake ni motoni milele. Kwa hiyo ni jambo baya kabisa. Hakuna dhambi kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasiwa kama shirki na ukafiri. Kwa hiyo chunga hili jambo. Hili ni jambo la kwanza.